Mimi nilitegemea hata utanipa hata spana, visu, pisipisi. Nikipita kule hata nikishambuliwa nipambane. Nyoya. Hata mimi mwenyewe ninayo mengi manyoya, sijanyoa. Unanipa nyoya? Mtala mamuma, zumbukuku, boxer wewe.
Hivi Musa mtoto wa mama Venasia, utawezana naye kweli huyu? Mbona kama akili zake hazipo sawa? Lakini kwa sababu mimi naitwa Musa, alafu mama yangu anaitwa Venasia, nitamnyosha, atakaa sawa na atajua kitu gani atafanya.
Oya, oya.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Nakuuliza.
Wewe. Mamuma wewe.
Fanya hicho unachotaka kukifanya, alafu na mimi nifanye ninachoweza kukifanya. Chie.
Baby, hii hali itaisha lini? Nimechoka.
Hebu niambie basi.
Hebu niambie basi. Yaani mimi ninapopata tabu pia hata mtoto tunampa tabu. Hivi nitaishije lakini?
Unajua mpenzi wangu, nakuhurumia sana. Nakuhurumia wewe pia na kiumbe ulichokibeba. Lakini muda tu bado kidogo sana. Tunaenda kumaliza haya yote.
Yaani mimi nimechoka.
Pindi utakapojifungua utakuwa umeepukana na haya yote. Bado kidogo sana. Haya yote yanaenda kuisha.
Hiyo kidogo paka lini? Cheki, angalia mwenyewe, angalia. Tumbo kila siku linazidi kukua. Yaani napata shida na mimi na huyu mtoto.
Makisio yangu yalikuwa kweli.
Unaonekana na matatizo makubwa sana. Matatizo hayo yanatokana na baba yako. Unatengenezwa kuwa mfu aliye hai. Wewe hapo ni mfu aliye hai.
Mfu aliye hai?
Dili na mimi.
Wewe kuukomboa kote kule bado tu ukaendelea kunisaliti, si ndio? Kwa hiyo ndio umeamua kumpoteza?
Nimeamua kumficha mpaka pale atakapojifungua ili niweze kumchukua na kumpeleka kwenye kasri kijijini kwetu.
Sasa nitakuua wewe na kile kiumbe chako.
Na kama unataka kujaribu, jaribu.
Kwa nini?
Muda ukifika utajua kwa nini.
Wewe umejuaje?
Najua mimi nimepewa karama ambazo mtu wa kawaida hawezi kuziona karama hizo.
Kwa hiyo unaweza kunisaidia?
Nitakusaidia.
Basi naomba unisaidie.
Mke wangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kitendo ulichokifanya cha kumpiga mama yangu kofi sijakipenda na kimeniuma sana moyoni. Na kingine, nadhani unanitambua kuwa huwa sinaga nidhamu ya uoga na ni mtu mwenye roho mbaya sana. Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini ulimpiga mamangu kibao? Unajua yule ni mamangu mimi, mamangu ambaye amenibeba tumboni mwake miezi 9. Nancy, upendo wangu ushaanza kupungua kwako, si sawa na mwanzo jinsi tulivyokuwa tumeanza mapenzi yetu. Nikuombe kitu, naomba uende umfuate mamangu muombe msamaha.
Mimi siwezi kumwomba mama yako msamaha.
Mbona umetulia mama Shenzi?
Kiroboto ndio unanishtua shitua mimi hapa sasa hivi.
Yaani mama Zedoni na we naye. Yaani unaponiona hapa, huu ni mguu wako. Nimepita kwako kama mara mbili, safari hizi mbili na kutafuta wewe. Nikienda sikukuti, nikienda sikukuti. Nikasema sasa nitatumia nguvu gani nikupate? Basi nizunguke zunguke. Nimezunguka ndo nakukuta huku mapolini. Mama umeanza. Umeanza, umeanza.
Muda mwingine inabidi mniache. Ukinikuta nimekaa hivi niache tu. Sasa sijui ndo napoteza mawazo, sijui ndo najiongezea mawazo, mimi mwenyewe sijielewi.
Huku mapolini umekuwa maamuma mama. Na vijana wakipita hapa sasa wakakubakulua.
Hebu ongea, nenda kwenye point usinichanganye hapo. Uko unauleta sasa nipe sasa, si umenikuta?
La kweli. Yaani hapo unapoonekana uwezekano una matatizo kweli we mama. Maana mimi sijawahi kukuta katika hali hii. Siku zote nikija pale kwenu nakukuta tu na hali nzuri. Sasa aliponiambia una na aliniambia unajua aliniambia unaumwa. Ndio maana nataka mama simama mama yangu, simama usijali. Mama mzito kama samtrela.
Mwanangu, nyinyi mnaishije? Eh? Mwanangu wamemroga, wamemla nyama. Usikute mimi naona kwamba ni mtoto kumbe ni makapi.
Mimi nilikuja kwa lengo lingine kwako. Lengo lingine. It means kwamba nije nikuchukue twende zetu huko nilikotoka. Alafu unaniambia una shida tena. Mama, matatizo gani hayo?
Mimi napigwa na mke wake ananiangalia. Wakupigwa vibao mimi nakaa kama mwanamke.
Huwezi kumwomba mamangu msamaha. Lakini kumbuka Nancy, nyota inayowaka haiwezi kuwaka siku zote. Kuna siku itafifia tu. Alafu pia au kisa amana ulizoachiwa na baba yako mzazi.
Hapana mume wangu. Ila mimi na mama yako nahisi damu tu hazijaendana. Sawa, nitaenda kumwomba mama msamaha.
Ila nina ombi moja tu, nikimwomba msamaha naomba asikae pale tena, arudi kijijini ili na mimi na wewe tuishi kwa amani mle ndani.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Yaani imefikia hatua hiyo pale nyumbani.
Ni huzuni kwa kweli baba.
Unapigwa makofi na mkwe. Kale kadude tena hapa. Mimi mwenyewe nikija pale kananifikia kiunoni. Nikisema sogea hapa tupigane, kanafikia hapa. Kana kupiga wewe. Mama mtu mzima kama wewe unapigwa na kabinti. Na mtoto wako yupo, Makepu yupo, Shenzo, Zedoni, Mapesa yuko pale.
Acha baba.
Kwa hiyo mtoto wako yani mtoto wako anajisikiaje? Yaani anaona la burudani wewe mama kupigwa mbele yako.
Na ameniangalia tu baba, hana cha kusema.
Kweli? Sasa mama sikia. Mimi sipendi shobodundo. Sipendi zalao. Sipendi umbambamba. Hii swala nalimaliza mwenyewe. Nakwambia mtoto wako akirudi anakuta vidamdamu. Huku tunaahirisha. Tumekaa, tumecancel kizungu. Sema cancel. Sema mama.
Haya baba.
Sasa sikia, nipeleke kwako kabinti.
Baba, tusije
Vidamdamu ndio vinaruka na kanyoosha.
tukachangiwa baba, tusije tukachangiwa.
Nichangiwe? Hebu twende mamangu. Twende nikunyooshe watu.
Wakuu, nimekuja mbele yenu kwa sababu nimeona mambo yangu hayaendi sawa.
Tunalijua hilo. Kwa nini mambo yako hayaendi sawa? Kuna sababu inayosababisha mambo yako yasiende sawa. Hivi wewe tulikuambia umtoe kafara mtoto wako au umtese? Upo tayari kweli kumtoa mtoto wako kafara?
Ndiyo nataka kumtoa kafara.
Safi sana mwanadamu, vizuri sana mwanadamu, lakini kitu unachokitaka viumbe wengi wanakitaka, na kafara ya mwanao wa kike haitoshi kukipata kitu hicho. Sasa basi, inabidi tupate mwanao wa kiume. Je, mwanao wa kiume unaye?
Sawa, mtoto wa kiume ninaye, lakini kumpata kwake kidogo ni shida.
Wewe si ndio mwenye shida? Basi jitahidi uweze kumpata mwanao ili tuweze kumtoa kafara, ili tuweze kumtoa kafara.
Wakuku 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 wakuku, mtange nzusire ndina matatizo. Mnange mnange mnange, ngudaga ndavi fungulo ya maisha. Mtangilise mtangilise mtangilise. Ehe, Vayawe, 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 vayawe. Sasa ndibati nyoni. Nguda nzive ndi mtajiri nene. Vanu mbee vali vaze vafugamile ipa panene ipa. Sambi nene ndo nzive ndo kila kinu. Ndema vanu vasumbulangi vana vadodo sana vakusumbulanga nene. Heshima yenu wakuu. Vayawe, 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 nguvapeli heshima yenyu.